Ya ushindi katika maisha ya mtu awaye yote. Jambo la kwanza ni kulisikia neno, lakini jambo la pili ni kuwa mwombaji. Unapoomba maana yake unajiunganisha na Mungu. Unapoomba unatengeneza urafiki na Mungu, na hapo ndipo unapoweza kuwa mshindi. Tunapojifunza neno tunaelewa mambo yale tunayoyaelewa ni sawa, wala sio tatizo. Iko vizuri kuelewa mambo, lakini ili ushinde nguvu ya adui, lazima uwe na nguvu inayotokana na maombi. Tofauti na hapo, utakuwa na mambo ya kawaida. Mambo ya Mungu utayajua kama unavyojua hesabu. Hesabu tunazijua, mbili mara mbili tunajua ni ngapi, na unaweza ukajua mambo ya Mungu, unaweza ukayatambua, unaweza ukatambua kilichotajwa, lakini utakosa nguvu ya kushinda. Na nitoe tu ushauri waziwazi mapema kwa kila anayetaka kwenda mbinguni. Ndugu zangu, ukisikia tangazo linahusu maombi, hata kama ulikuwa umesahau, ni vizuri kuja ukakaa na wenzako, ukafanya maombi pamoja na rafiki zako. Amen. Mambo mengine yote yanapita. Kila kitu kinaweza kikafanywa katika uzuri, lakini kikiwa na msingi au kikijengwa juu ya neno la Bwana, lakini pia juu ya maombi. Ukikosea hapo, umekosea eneo kubwa na umekosea eneo muhimu sana. Mshike mkono jirani yako, mwambie hata kama hukufaulu awamu hii, unapewa ushauri sasa kwamba usikosee tena. Maombi ni sawa na mtu kula. Huwezi kuishi bila kula. Neno la Bwana ni sawa na chakula. Huwezi kuishi bila kula, huwezi. Sasa kuna wengine hata wanaweza kuwa waimbaji. Hongereni sana kwa kuimba, lakini katika kuimba hatupati nguvu ya kushinda. Katika kuhubiri hatupati nguvu ya kushinda. Lakini mahubiri yanayotoka kwa mtu anayeomba, hayo ni mahubiri yenye nguvu.
Amen.
Wimbo tunaosikia unaotoka kwenye vina vya mtu anayeomba, tunajengwa na tunaburudishwa.
Amina, amina, amina.
Kwa nini? Kwa sababu tunapata huduma kutoka kwa yeye aliye na mahusiano na Mungu moja kwa moja.
Amina.
Sasa ukija kuimba ukaja kuhubiri bila kujua kuomba, unatufanyia maigizo hapa. Na kuna watu hawajaelewa sana, na mimi nimshukuru Mungu sana sana. Kuna watu wamekuwa wakisimama hapa, mimi najengwa, napata vitu. Na niseme tu waziwazi, sio kwamba sijui, sio kwamba mimi ndio niko chini sana, sina mambo ninayoyajua. Na kama nimepita pita kwenye vyuo pia, niliwahi kukaa Bigabiro mwaka wa 97, mwingine bila shaka alikuwa hajazaliwa.
Lakini nimekaa Tazengwa, nimeenda mwaka mmoja, nimekaa Uganda mwaka mmoja, lakini pia juzi juzi nimekuwa chuoni pia, na hata katika wiki iliyopita nilikuwa chuoni pia.
Amen.
Inakuwa kuwaje nije nikae mbele ya mtu anifundishe, tena ikiwezekana ambaye hajatoka chuo, lakini anaposimama akitoa kile ambacho Bwana amempa, nasikia najengwa.
Amina, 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 amina.
Sasa unaweza ukashangaa mtu mwingine hataki, ila anataka atuhudumie. Unatuhudumia kwa huduma uliyoitoa wapi? Lazima ujihoji, uelewe kwamba tunapata afya ya kiroho katika kusikia neno, lakini katika kuomba. Sema amen kama unanielewa.
Amen.
Bwana kukumbusha tu kwamba kuomba ni jambo la muhimu sana. Hata kama sijui unafikiri kuwa na upako, huwezi kuwa na upako bila kuomba. Unaanzia wapi? Sasa sikiliza, maombi yanafanya vitu vikubwa vikubwa vikubwa, na tunapokuwa kwenye maombi tunaachana na mambo ya vyuo yote, tunaweka pembeni. Vyuo havina nafasi, maana kama ni vyuo tunakwenda kwa yeye aliyeruhusu vyuo, ili akitupa kitu ni zaidi ya vyuo vyote.
Amina, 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 amina.
Maana unaongea elimu ya juu ambayo si ya kufundishwa na mtu.
Amen.
Ndio maana mimi ukisimama tu na kuangalia vizuri, ukigonga nasema gonga gonga gonga. Kuna watu unaniangalia tu, yaani nikifikwa hapo natamani ninyanyuke, lakini unajiuliza kwa nini nataka kunyanyuka?
Amina, amina.
Ni kwamba sijui kwa nini nakubali unifundishe wewe ambaye. Baada ya hapo tutaomba. Nasikia maombi mengi leo, nasikia maombi ya kutosha kabisa, na tutaomba kweli kweli. Wewe uliye tayari, fungua moyo wako tu, yale yaliyosalia Bwana anayafuta. Utatoka ukiwa safi, moyo wako utatoka unasikia amani na furaha. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi kama uko tayari kuelewa hiyo. Amen, amen, amen. Nasikia tu kwamba tumshukuru Mungu, lakini kabla ya hapo nikukumbushe mambo machache kupitia mistari tuliyoisoma. Iko hivi: katika maombi, ndugu zangu, tunasikilizwa na Bwana Mungu, anamsikia mwanadamu, na ndicho tulichokisoma ya kwamba Mungu akawasikia baada ya kuwa wamepita kwenye shida, changamoto. Herode akakasirika, akanyosha mkono juu ya watu wa kanisa. Huyu ni Herode. Ukisoma Herode, Herode ni cheo. Herode kilikuwa ni cheo. Labda nikupitishe na hapo pia, kilikuwa cheo. Na ukisoma pale katika mstari wa kwanza anasema Herode akanyosha mkono juu ya watu wa kanisa. Huyo Herode ni cheo cha utawala katika serikali ya Rumi. Wakati ule wamehubiri Injili mitume, Herode akakasirika, Herode akakerwa, akasema lazima niwapige hao watu. Na nani anapigwa? Kiongozi wao hao wanaoleta kero. Historia inatuambia ya kwamba kulikuwa na mtu anaitwa Herode Mkuu. Herode Mkuu ndiye huyo ambaye alishughulika nyakati za Yesu, aliyeua na kuchinja watoto wote wakati Yesu amekufa.
Wakati Yesu amezaliwa, kumbe akaua watoto wengi. Ndiye huyo aliyebabaika wakati ameletewa taarifa ya kwamba yuko mfalme amezaliwa. Herode akachanganyikiwa, sema nani mfalme mwingine anazaliwa hapa? Akaua watoto. Sasa historia inatuambia ya kwamba huyu alikuwa anaitwa Herode Agripa, ambaye alikuwa ni mjukuu wa Herode Mkuu, yaani huyo aliyeua watoto wakati wa Yesu. Sasa mjukuu wake naye anatawala. Anapotawala naye anarithi roho ya babu yake ya ukatili. Walipoimba mitume, akahangaika, hakuweza kutulia, akanyosha mikono kuwatenda mabaya watu wa kanisa. Huyu Herode mjukuu wa Herode Mkuu, na kila anayeenda kwenye hicho cheo, kwenye hicho kiti, kwenye huo utawala anaitwa Herode tu. Mwingine akitokea anaitwa Herode, ana jina lake kamili, lakini anaitwa Herode. Kama yule anaitwa rais. Mwingine akija anaitwa rais, lakini ana jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Akakasirika huyu mtu, akawatenda vibaya. Ndipo Biblia inasema kanisa likaomba Mungu kwa juhudi. Jambo jema sana. Unajua, ngoja nikwambie, kanisa lina uwezo mkubwa sana, ila halijajitambua bado. Kanisa lina mamlaka ya hali ya juu. Kanisa linaweza likashikilia vitu vyote, kwa sababu kanisa lipo badala ya Mungu. Mungu anaongoza kupitia kanisa. Sasa ni hawa wanaoitwa kanisa wakijielewa, wakasimama kwenye nafasi yao, wakamwita Mungu. Nimewahi kusema wakati fulani kwamba tukimwita Mungu, Yesu akasema jina lako litukuzwe na ufalme wako uje. Kanisa likisimama, Bwana akaachilia ufalme wake. Ufalme wa Bwana ukija, lazima uteketeze falme zingine zote duniani. Lazima kanisa lielekeze, linyoshe, liweke maadili, litengeneze mfumo mzuri wa maisha katika ulimwengu. Lakini ni pale kanisa limejitambua. Biblia inasema wakaomba kwa juhudi, kwa juhudi. Walipoomba kwa juhudi, sikiliza kitu kilichotokea. Mungu wa mbinguni akasikia, na aliposikia akamtuma malaika. Ni mambo ya ajabu sana, ya ajabu. Mungu akisikia huwa kuna vitu anaachilia. Kwa hiyo akatuma malaika akaja. Wakati huo Yakobo amekatwa kichwa na Petro naye amekamatwa, na wanataka kumweka mbele za watu baada ili wamnyonge wamuue. Kanisa likasema hapana, tunamwita Mungu. Sikia kilichotokea, malaika akashuka. Bwana akaruhusu nguvu yake kupitia malaika. Malaika akashuka mpaka kwenye lile gereza, akaenda mpaka roka. Malaika akifika pale, sikiliza nikwambie, unajua nguvu ya Mungu huwezi kuifungia milango bwana. Huwezi kuweka kufuri kubwa kwamba Mungu hatapita. Ngoja nikusaidie hata hiyo nayo uelewe. Maisha ya mwanadamu na akili za mwanadamu, anafikiri akifunga anaona hakuna hata Lakini Mungu hafungiwi Bwana. Malaika akapita akaingia mpaka ndani. Hawa watu wamejitahidi, wameweka mikatale, nasema mikatale mahali pengine, lakini nasema minyororo au lugha nyingine pingu. Petro amefungwa. Biblia inasema malaika amefika pale akamgusa. Alipomgusa Petro, Biblia inasema minyororo ikamwanguka, pingu zikaachia. Alikuwa amebanwa, akasikia zimeachia, kama vile anaota ndoto. Ghafla anashtuka, anaambiwa na mtu, nyanyuka Petro, vaa viatu, vaa na nguo zako, halafu nifuate. Petro hajaelewa vizuri. Ukiangalia Biblia anasema alikuwa amelala katikati ya maaskari wawili, yaani amelindwa kweli kweli ili asije akatoweka. Lakini kitu cha ajabu, Petro ananyanyuka, anavaa viatu, anavaa nguo zake, anainuka, anatembea, maaskari wamesinzia. Hakuna askari anayeelewa kinachoendelea. Hiyo video ni ya Petro na malaika. Mchezo ni wa Petro na malaika. Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya. Jambo jema sana.
Amen.
Wakati mwingine, ngoja nikwambie, katika maisha unaweza ukakaa wakati mahali pagumu sana, na wakati mwingine unaweza ukaingia kabisa kwenye mtego wa adui, na adui akajidai akafikiri amekomesha. Lakini nataka nikwambie, kama nguvu ya Bwana ikishuka mahali hapo, nguvu za adui zitaachia, zitake zisitake. Maana Bwana hana mahali pa kuzuiliwa. Minyororo ikamwacha Petro akanyanyuka, maaskari wamenyamaza, wamesinzia. Ngoja nikwambie, hata kama umenenewa maneno magumu ya kwamba hutatoka, na pengine wameweka na vikwazo fulani kwamba hutapita, nataka nikwambie, malaika akishuka, hivyo vikwazo vyote vitashindwa. Wewe utanyanyuka, utakwenda. Watesi wako watalala usingizi. Bwana atawapiga kwa usingizi, kwa sababu Bwana ana mamlaka, Bwana ana nguvu.
Amina. Amen. Amina, amina.
Sijawahi kuona nguvu kama hiyo, na bila shaka hata wewe unaelewa, hujawahi kuona.
Amina.
Minyororo ilimwachia, lakini pia vifungo viliachia. Petro akawa huru. Lakini kitu kingine kilichofanyika, Petro alibaki anashangaa. Katika maombi huwa tunashangaa. Na mimi niseme tu kwamba katika maombi kama ushangai, basi maombi yako bado hayajawa yenyewe, hayajalenga mahali penyewe. Katika maombi huwa tunashangaa wenyewe, maana tukifanyiwa kitu tunabaki tunashangaa, kimefanyika namna gani hatuelewi.
Amina.
Yaani hata kama ungemtafuta mtu ili aweze kutafsiri hawezi kuelewa, maana anashangaa jambo limefanyika tu, na uwezo wake wa akili una ukomo.
Amen.
Ngoja nikwambie, hata na wewe uwezo wako wa akili una ukomo. Kuna vitu uelewi mpaka sasa. Inakuwa kama wakati wa Yesu akaenda kwenye kaburi la Lazaro, walishathibitisha kwamba amekufa, na Sio kwamba tu ni wale waliokuwepo pale, lakini hata madaktari wamethibitisha, vipimo vyao vimewaambia huyu mtu amekufa.
Lakini sauti moja ya mwanaume mmoja anaitwa Yesu,
Haleluya!
Akasema, Lazaro, toka nje. Lazaro akatoka. Wote walibaki wameshangaa na waliulizana, hakuna aliyepata majibu mpaka leo.
Hakuna anayepata majibu. Uende usome, sio ufaulu kwa kiwango gani, huwezi kupata majibu. Naenda usome mpaka leo, hata ungesoma na kichwa kikapinduka, huwezi kuelewa hiyo mashine ya aina gani iliyopo kwenye maisha yako, kwenye hilo limwili. Kuna mashine ya ajabu hujawahi kuifikiri. Kuna mashine ya ajabu hujawahi hata huwezi hata ukifikiri huwezi kuielewa. Hiyo hiyo inakuwa inafanya mtu apumue, halafu anarudisha, anapumua, anarudisha. Siku hiyo mashine ikitoka, anapumua chukula, inaenda chukula.
Leta kipimo chako kwamba huyu binadamu ameenda wapi, amepita wapi. Hakuna hata mmoja ambaye alishagundua na hakuna hata atakayegundua. Bwana peke yake ndiye anayejua, maana ndiye aliye na hatima ya maisha yetu na ndiye anayejua Gileadi ni yupi.
Juzi niliwaambia, unaweza ukaona kuna limwili fulani ni la mtu fulani anaitwa Gileadi, ila Gileadi hujawahi kumuona na humjui. Sijui wewe unasemaje?
Na ndio maana siku moja Gileadi akitoka, mwili unabaki, na mwili ukibaki, hapo ndipo utachanganyikiwa. Gileadi alikuwa yupi? Ameenda wapi na amepita wapi?
Kumbe kaenda zake kwa aliyemtoa. Hiyo ni siri moja kubwa, siri kubwa ambayo hakuna binadamu yeyote. Na hapo ndipo ujue kwamba maisha ya mtu ni siri ya hali ya juu. Sasa wakati mwingine ndio hapo mtu anaweza akashughulika tu na mwili, shughulika na mwili tu, ukiangalia kwenye kakio unasema hey, mimi sio wa kawaida, msinichezee mwili. Anaangalia mwili, ni mwili tu ndugu yangu. Mshike mkono jirani yako, mwambie usiringe kwa ajili ya mwili, ni mwili tu. Na nimekuwa nikisema bahati mbaya hakuna mwili ambao hautaenda Nyansha, hata kama sio Nyansha, lakini mahali panafanana na Nyansha.
Kila mwili utakufa, lakini mtu halisi
hatakufa.
Na huyo ndiye tunayemthamini na ndiye Bwana anamthamini. Mungu amekuthamini kwa thamani kubwa sana.
Kwa hiyo Mungu anatushangaza ndugu zangu. Mungu ni wa ajabu sana. Vitu vikubwa vinafanyika tunaona, na Mungu amempatia. Na ndio maana wala usishangae sana, usijiulize sana. Mungu anataka kutawala dunia kupitia kanisa, kupitia watu. Kanisa likiamka lina uwezo wa kuendesha hata nchi. Kanisa likiamka likajua nafasi yake, linaweza kuongoza hata dunia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana makusudi ya kutawala dunia kupitia mtu. Na mtu ni yupi? Ni ile pumzi aliyoipulizia ndani yake. Ile pumzi ndiye mtu.
Kwa hiyo Mungu anataka kutawala
Mbona namna hiyo? Asema yaani niko nashangaa. Kwa nini anataka kugeuka eti? Anashangaa. Nini unashangaa? Anasema sikilizeni niwaambie, nilikuwa na kitu kama kilo 5 kiko hapa mgongoni, natembea nacho kama miezi 3 hivi. Sasa kila ninapokaa nakaa nimechoka, nasikia ni jitu lizito. Sasa baada ya maombi, ndio maana niko nageuka. Nashangaa na kiangalia, najaribu kujigusa, yaani sisikii, sijui kimeenda wapi. Anaruka anasema nimepona. Sasa kimeenda wapi? Kumbe kulikuwa na nguvu ilipita ikakiprundi katika jina la Yesu aliye hai.
Kuna vitu vinafanyika huwezi kuelewa.
Anashangaa kimeenda wapi? Kimeenda wapi? Hii mama, Yesu asifiwe. Asema Yesu asifiwe. Huyu mama anaambiwa kwamba mifupa imekatika. Sawa? Anaambiwa mifupa ilishakatika wala hawezi kutembea tena. Na anaambiwa, anashangaa maana hajawahi kuanguka mpaka mifupa ikatike. Ni namna gani? Anasema eti kupitia kizazi eti mifupa ilikatika.
Sasa kwa jina la Yesu, jina la Yesu limeitwa na sasa anatembea. Mifupa imekatika, sasa imeunganishwa katika jina la Yesu
aliye hai. Ni wataalamu wamesema mifupa imekatika.
Na kuna watu wengine ambao unaenda unapimwa, unaambiwa
ni sukari. Kumbe mapepo.
Naomba nikwambie kwamba maombi yanatengeneza vitu vya ajabu. Hata sukari inayeyuka katika jina la Yesu, na mambo mengine magumu Bwana anayafuta.
Mtu mmoja akaenda Kabanga, alipopimwa akamwambia, huyu mtu yuko wapi? Tunaomba aletwe ili tumpe kitanda. Asema ni mimi. Ni wewe? Huyu aliyepimwa yuko hoi, sio wewe. Asema nimepimwa mimi au umepima vitu vingine? Ni mimi. Wasema basi kama ni wewe ulazwe. Asema mimi nimekuja mwenyewe naendesha baiskeli, nalazwaje? Asema wewe sasa uko hoi, huwezi kufika nyumbani. Akijinyosha hivi asema labda wamekosea, wamempima mtu mwingine, sio mimi. Akamwambia sawa, nawashukuru. Tukupe dawa za kama ni kulazwa, sina mpango wa kulazwa. Akaja tukafanya maombi, akanishirikisha jambo hilo, tukaomba.
Wamemwambia hawezi kufika nyumbani,
kumbe nyumbani alifika akiwa anaendesha baiskeli. Aliponishirikisha tukaomba,
mpaka leo
yapata kama miaka 10 hajawahi kulazwa tena.
Wakati wamepima wanasema wewe uko hoi.
Niko hoi namna gani? Kuna vitu ambavyo pepo anaweza kapandikiza ndani yako, na anaweza akaenda hata kwenye vyombo vyenyewe vinavyopima. Wakipima wanaona kitu kingine tofauti. Kwa nini? Kwa sababu pepo ana uwezo wa kujigeuza.
Lakini hebu muamini Mungu pamoja na sisi mchana wa leo, ili Bwana ashughulike na wewe, ili Bwana akutoe hapo. Bwana anao uwezo na nguvu. Bwana.
Alimpeleka mpaka kwenye lango kuu la mji, mlango ukawafungukia wakatoka. Malaika akamwacha. Alipomwacha akaenda mpaka kwenye kundi la maombi, kwenye kanisa linaomba sasa. Wanaita katika jina la Yesu aliye hai, Petro achiwe, Petro achiwe, ninabomoa yale magereza katika jina la Yesu aliye hai. Kumbe maombi yalishasikiwa, wao wanaendelea tu kwa jina la Yesu aliye hai, mapepo yamwachie na minyororo imwachie. Petro anagonga hodi, wapendwa, hawaelewi, wasema hapana. Kijakazi mmoja anaitwa Roda akamuona, akasikiliza, akaenda getini akamuona, akasema jamani, Petro amefunguliwa. Asema toka wewe, umeona malaika wake. Katika jina la Yesu aliye hai, mapepo na kila aina ya minyororo imwache Petro. Kumbe wanashangaa. Unaweza ukaomba maombi baadaye ukashangaa wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mshike mkono jirani yako, mtikise tikise, mwambie usishangae vitu vyako mwenyewe. Bwana anakufanyia kitu na baki unashangaa. Barikiwa sana mama. Amina. Usishangae,
Bwana anafanya vitu
vikubwa mno. Yaani kuna watu najua walishalia sana wakalia. Baadaye Bwana alipofuta lile tatizo, wala hata hawakujua lilifutika lini. Mwisho akashangaa tu, hivi lile tatizo lilienda wapi? Mbona sisikii tena? Maana nasikia niko huru. Kwa nini Bwana anapofuta wala hakwambii nataka nifute sasa hivi? Anafuta tu, alafu kijinyosha mguu na shangaa, mbona nilikuwa nasikia maumivu, sasa niko safi. Haleluya!
Bwana ni wa ajabu
Ndugu zangu,
na wale wanaokodoa macho
ngoja tuone hivi yanafanyika lini, saa ngapi? Hao wamesahau. Bwana anafanya wakati wowote, saa yoyote, kwa majira yake.
nyakati zote, yeye yuko kazini.
Nataka nikutaarifu kwamba hata leo yuko kazini kwa ajili yako. Hata sasa anaweza akafanya.
Unaweza ukasahau mateso yako, maana Bwana hamuulizi mtu.
Akishuka nikusaidie nisikusaidie, yeye anafuta tu. Petro amelala na kiwewe, anahangaika, yaani haelewi, anasema hivi hapa wananipeleka ili kumbe kanisa linaomba. Malaika akaingia, hajamuuliza Petro, nikutoe nisikutoe? Na afika anampiga sasa, hey, hey, oya, amka. Petro anashtuka, anaona mtu. Twende. Ni kama unamwambia hapa kuna askari watanikamata hapa.
Yaani ni kama haelewi.
Sasa Bwana akampiga ili aonekane kama anaota ndoto, asihangaike na waliosinzia. Nataka nikwambie, wapo maadui zako, Bwana anawapiga usingizi, usihangaike nao. Wewe nyanyuka uende,
Nyanyuka katika jina la Yesu, tembea nenda. Kwa nini uhangaike na maadui? Bwana anawapiga, watabaki wamesinzia. Bahati mbaya yako unawaona, lakini hujajua kama muujiza ulishatendeka. Naomba nikutaarifu mchana wa leo, haleluya, ya kwamba Bwana alishafanya muujiza, wala usihangaike na adui. Wewe nyanyuka utembee, Bwana alishafanya.
usihangaike na hivi unavyoviona. Maadui wataendelea kuwepo. Kitu Bwana anafanya, anawapiga usingizi, wala hawatashughulika na wewe tena. Ngoja nikwambie, hata hao waliosema kwamba huwezi kuinuka, huwezi Inuka kiuchumi, kwamba wewe utatembelea hasara.
Tunaifuta hiyo, tunafuta maneno hayo kwa jina la Yesu. Utainuka, utaendelea, wala hutakoma,
Hutatembelea hasara. Nasema hutatembelea hasara. Wewe mng'ang'anie Bwana,
ana uwezo wa hali ya juu, ana nguvu
kuliko maadui. Maadui wataendelea kuwepo. Haleluya, haleluya,
haleluya! Nasema haleluya.
Iko hivi mpendwa, yaani hii unayoona isikusumbue, wala hakuna mahali utapita bila watu kukwambia hilo hilo hilo. Yaani kuna pande mbili, kuna watu wa Mungu, kuna watu wa adui. Hilo hilo hilo, wewe bwana, hilo hilo, unasema sawa, hilo linapita, unajipitia, unaenda.
Usishughulike na hao, bado unachelewa huko
unakokwenda. Utachelewa kule. Wewe nenda na safari yako, usibabaishwe na chochote. Mtu mmoja anaitwa hajamsahau, yeye anasema nina ndoto ya kwenda mahali fulani. Sasa ukiwa na hiyo ndoto usihangaishwe na hao na hilo hilo, ona lilivyo, ona.
Wewe jiendee
taratibu katika jina la Yesu. Ukiwa unaangalia maono yako, unatembea kwa raha zako.
Asikutishe mtu, maana Bwana ndiye anayeinua watu, na bahati nzuri Bwana akikuinua hakuna wa kukushusha.
Nampenda Bwana ni wa ajabu sana. Nampenda Bwana ni wa ajabu mno, na yeye hashughuliki na hao wanaokusomea. Hao wanaokusomea nasema acha wasomee tu. Wakati mwingine wanapewa na nguvu ili wakusomee sana, lakini lengo tu ni ili ukipita wabaki wamekodoa macho.
Jipe moyo, songa mbele, wala usirudi nyuma. Shalomu wamesema tusonge mbele.
Sijui kama huwa mnasikianga na nyimbo wamesema tusonge mbele, yaani sio kwamba wanaimba tu kwamba usikate tamaa, songa mbele.
Yaani ukiambiwa songa mbele, wewe unaenda kwa vitendo, unasonga mbele.
Lakini ukisema ni kama walikuwa wameimba, wameimba, umekaa hapo hapo, wameimba
kwa kweli, wameimba,
umekaa hapo hapo, unapotea.
Ukiambiwa songa mbele, unanyanyuka katika ulimwengu wa roho, unasonga mbele, na Bwana anapoiona imani yako anakuinua.
Haleluya! Inawezekana hujaelewa vizuri. Iko hivi, iko namna hii.
Maombi tunayoomba yanafanya mabadiliko ya hali ya juu. Inawezekana yakampa nafasi hata adui
ili ajigambe vizuri kwako.
Sikiliza,
hiyo isikutishe.
Umeomba
inawezekana siku zote 40, lakini mambo ndiyo yanazidi. Hiyo isikutishe. Kwa mistari tuliyosoma,
walipokuwa wameomba sana, kuna matukio yalitokea. Petro akafunguliwa, lakini baada ya hapo ikatokea mfalme huyo Herode akaanza kuwasumbua walinzi ili awaue. Katika sura ile ukisoma utashangaa, anainuka ili
afute vichwa vyao
awatoe duniani. Baada ya pale
kuna kitu kingine anaita, kuna Tiro na Sidoni. Wale wanaosoma ramani, Tiro na Sidoni.
Hawa watu wa nchi za Tiro na Sidoni, wao walikuwa na uhitaji, walikuwa wanapata chakula kutoka kwa nyumba ya mfalme au kutoka kwa nchi ya mfalme. Sasa ili
Pendekeza kwa mfano, naye alikuwa na kawaida ya kuhutubia. Si tunaelewa viongozi huwa wanahutubia, wanakusanya wananchi, alafu anasema sikilizeni, nina maneno ya kusema. Wanamsikiliza na sisi tunamsikiliza, tunapiga na makofi.
Yeye naye alikuwa na kawaida hiyo. Siku moja iliyoandaliwa maalum, Herode akajivika mavazi
Na wataalamu wa hotuba wamemwandalia hotuba. Ndugu zangu, viongozi wanapotoa hotuba sio kwamba wanajiandalia, wanaandaliwa hotuba. Lakini pamoja na kuandaliwa hotuba, kuna uwezo wa kutoa hotuba.
Yule ndugu Herode akasimama na kutoa hotuba. Kwa kweli ilikuwa hotuba ya ukweli iliyoenda shule.
Watu wote. Lakini sasa unajua maombi yako yanakolea, mambo yako yanaendelea vizuri, yale maombi kanisa limeomba yanaendelea kuwasukuma, yakawachochea watu wa Tiro na Sidoni.